Wamewatesa kule goli moja la jioni. Kwa hiyo inabidi sasa Simba ajiulize lile goli walilipataje. Kama wakijiuliza kwamba lilipataje hilo goli, na imani kwamba yani jambo litatokea uwanjani. Na ukiangalia kwamba na kwa wale wachezaji ambao kwamba hawatacheza mechi ya leo, kwa wale wachezaji ambao watacheza mechi ya leo, watakaopata nafasi ya leo, akiwepo atakayeshika nafasi ya Saido, atakayeshika nafasi ya Kanouté, ajione kwamba ni bora yeye kuliko nani, kuliko Saido, na ajione bora kuliko Kanouté, ili mradi kwamba hata mechi zingine zinazokuja za kimataifa aweze kuaminiwa. Sio kusema kwamba kukaa benchi alafu siku unakuja kupangwa ndio unafanya unavurunda kuliko sasa unaanza kuona kwamba bora hata Saido angeingia akiwa majeruhi. Hapana, hatutengenezi, yani itabidi wachezaji watengeneze saikolojia ambao kwamba sasa Simba inapokuwa inaenda uwanjani, inapoingia pale kwamba wewe umepewa dhamana ya kushika nafasi ya Saido, kaitendee haki. Ukipewa nafasi ya Kanouté, kaitendee haki. Lakini ukisema uende kama wewe sisi wananiwekaga benchi, ngoja leo nikacheze na sasa, tutakuwa hatufiki mbali. Cha msingi ni kimoja tu, wajitume, waangalie kama ni fainali. Simba wacheze mpira kama kombe liko mbele, yaani kwamba watakapofika kuingia uwanjani, ule mpira unaowekwa pale mbele pale, watakapouona waone kama ndio kombe liko pale, kwa sababu baada ya kufanya hivyo na imani kwamba Simba ataibuka ushindi.
Kwa leo wewe unauvaa utaifa?
Mimi nauvaa utaifa kwa sababu tayari tuko Kitanzania. Hapa hatuko kwa Kimtibwa wala hatupo Kikagera. Hapana. Ingekuwa tuko Kikagera ndio ningesema kwamba naiombea Simba iweze kufungwa kutokana kwamba vipi ili mimi niweze kuongoza pale juu. Ila kwa sababu kwa hapa naiombea kwamba ibuke na ushindi na mimi niibuke mshindi ili niwe na pointi 5 na Simba iwe na pointi 5 ili tuweze kuangalia mechi zinazokuja tunakusanya pointi 5 ili tuweze kwenda robo finali.
Sawa. Na William hapo walining'ata sikio muda fulani wakaniambia kuwa Young Africa haiwezi ikajaza uwanja kwa viingilio, na ndio maana huwa sometimes huwa viingilio huwa wanalipiwa moja kwa moja ili mradi waujaze uwanja. Hiyo ina ukweli gani?
Ujue kwamba kila mmoja na maneno yake. Kwa hiyo maana kama wao wanaongea kwa staili hiyo hapo wameongea kwa staili yake. Lakini kwamba kila mmoja ana kampeni yake ya kupiga nini, ya kufanya hamasa yake. Kama wao wamefanya hamasa na makoti, na maana kwa ajili ya kupata mashabiki wamefanya. Lakini sasa kama na sisi Yanga tumefanya hamasa kwa ajili ya kununulia mashabiki tiketi, sasa na sisi tumefanya hamasa yetu kwa design. Kwa hiyo kila mmoja ana njia ya kufanya hamasa yake ili kwa ajili ya kupata mashabiki.
Sawa. William, tumeona umeshika picha hapo. Hii picha inamaanisha kitu gani?
Bwana, huyu ni mwamba anaitwa Clovis Acosta Gaucho da Copa. Huyu ndio mshabiki wa timu ya Brazil, namfananisha kama na mzee wa mashuka. Huyu yupo tayari kufa kwa ajili ya nchi yake, yupo tayari kufa kwa sababu Simba na Yanga ziende kwenye nchi ya ahadi. Huyu mwamba anaitwa Clovis Acosta Gaucho da Copa, ndiye shabiki namba 1 wa dunia. Huyu ndiye shabiki baada ya Brazil kuchukua kombe la dunia, walimpa akalale nalo chumbani kwake siku 5. Kaka klabu nani kombe la klabu, kombe la kimataifa hili la alilolichukua huyu shabiki wa Brazil, ni tuzo ambayo kama tuzo mashabiki bora tuko nayo wa Simba. Leo wana Simba na waita tuje tuoneshe ule ushabiki wetu bora. Huyu mwamba alisafiri zaidi ya nchi 60 kwenda kushuhudia mechi zaidi ya 150 ya timu yake ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo leo anawaita wana Simba waje, sisi kwenye mechi zetu hatuna ubaguzi, tuko hapa na mzee wa mashuka wanakuja kuangalia soka. Baada ya soka tunapeana mkono, tunaonesha kwamba upinzani sio dhambi, lengo ni kulijenga taifa kwa pamoja. Swala la wao nani juzi naona amefanya press, mwongeaji wao amesema kwamba hawataki jezi aina nyingine. Huo ni swala la ubaguzi, ila sisi kwenye mechi yetu hatuwabaguzi. Kwenye siti zetu tutainuka, wao watakaa, tutawapa kipaumbele ndugu zetu kwa pamoja, waje waone Simba anaenda kwenye nchi ya ahadi, waje wamuone Simba. Wao wamekosa mhamasishaji, ndio maana bosi amenunua tiketi. Bosi amemwangalia Ally Kamwe, ameona hawezi kuwa convince wana Yanga wakaijaza Benjamin Mkapa. Yeye hawezi kufanana na Ahmed Ally. Ndio maana Ahmed Ally amejitofautisha, anajiita semaji la kafu. Ina maana hata Wydad Casablanca, National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, yeye ndo semaji la kafu. Ina maana hawa wengine wote wana la kujifunza kutoka kwa Ahmed Ally. Ahmed Ally anafanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempa kwa 100%. Anaweza kaongea na wanasimba tukamwelewa na tukajaza uwanja. Leo tunawakaribisha, tutakapoenea watazamaji 60,000 tutawapa ndugu zetu na jezi zao wakae kwenye ngazi ili kusudi Benjamin Mkapa ipendeze.
Lakini umezungumzia neno ubaguzi hapo, kwa sababu wameambiwa mvae jezi, sio kama wamewabagua msije kabisa, ila jezi mvae jezi za JSM. Wewe kwani kama mzee wa shuka amevaa scarf ya Simba, wewe huwezi kuvaa jezi ya JSM ukaenda kusupport siku ya kesho?
Uhalisia wa nyuki haubadiliki. Uhalisia wa nyuki utaendelea kung'ata kila wakati. Nyuki hata kama ametoa mwiba akikupanda kwenye kipanda uso lazima umpige kofi uamini.
Kwamba atakuendelea kukujeruhi. Uhalisia wa William hauwezi kubadilika. Uhalisia wangu, nimezaliwa kama Simba, nitakufa kama Simba.
Lakini mtu kama Mchome amesema muungane naye kesho, atakuja akiwa amevaa jezi ya Simba, lakini atakuja kushangilia timu ya Young Africa siku ya kesho. Unazungumziaje?
Unajua Mchome na shetani wa Yanga ni watu ambao wanatakiwa wafanyiwe saikolojia ya akili. Unajua swala la mpira linahusisha sana swala la saikolojia, miguu inafuata kama vitendea kazi. Kwao wanahitaji kidogo saikolojia ili kusudi wawe sawa. Wale ni wana Simba, wataendelea kuwa wana Simba, ila hicho wanachokitafuta mtu kama Mchome ni trending tu za mitandao, ila Mchome ni Simba, ataendelea kuwa Simba, anachokitafuta ni trending. Wahenga wanasema anatafuta ugali.
Bwana William, shukrani sana. By the way, leo hakuna draw.
Leo hakuna draw, tutashinda kwa vyovyote, iwe goli la mkono, iwe offside, iwe penalty. Simba tunachohitaji leo ni pointi 3, iwe kwa penalty, iwe goli la mkono. Leo Simba tunachohitaji, hakuna kitu kingine chochote tunachohitaji zaidi ya pointi 3. Simba Barcelona leo tunachukua pointi dhidi ya Wydad Casablanca.
Simba Barcelona anamalizia hivyo bwana William, anasema wanachukua leo pointi 3 za muhimu. Asante sana.
Tambulisha Shehani Ibrahimu kiungo.
Basi sisi tuko nchani, hatuwezi sisi tukafanya nao akatuiga.
Eh?
Eh.
Eh bwana.
Wao wakienda Zanzibar, sisi tunaenda Komoro. Vyote visiwa hivyo.
Bana, umetoka mbali kumfuata nani?
Eh?
Umetoka mbali?
Kupata mnyama.
Kumfuata mnyama. Sawa, neno moja kwa kocha lakini leo.
Kocha leo sasa sikosee tu kwenye kocha chake tu, maana yake si point tatu kama kawaida yetu. Akipanga kama anavyozoea tu, point tatu zipo.
Ah?
Sisi tunaua mtu leo kama kawaida.
Eh bwana, niambie. Naona unaongea sana.
Mule mule tunaua. Leo tunaua chuma tatu. Hatoki mtu, chuma tatu. Chuma tatu leo hatoki mtu. Sisi kwa kikosi chetu tulichokuwa nacho, hata Benchika yeye mwenyewe akae aingie ndani kwa sehemu ya midfield.
Eh?
Sisi tunaua.
Kwa hiyo Benchika acheze na Mzamiru.
Benchika pale na Mzamiru ngoma akae juu yao. Sisi tunaua.
Mnaua.
Tunaua.
Bana, una uhakika?
Chuma tatu, uhakika chuma tatu.
Chuma tatu.
Chuma tatu Benchika anacheza Benchika.
Unajua lakini
Pep Guardiola yeye mwenyewe na Jose Mourinho wamekaa chini wanaumiza kichwa.
hamjashinda mechi yote lakini klabu bingwa msimu huu.
Sasa na wao wanategemea waje kushinda kwetu. Hilo wamefeli.
Eh?
Hilo limefeli.
Kanuti out, Saido out.
Kanuti, Saido wakae nje. Pale achukuliwe yeye mwenyewe Benchika akae pale katikati. Kulia, kushoto, weka kifuani, anapiga pasi ndefu. High ball, long ball.
Benchika huyo.
Benchika huyo.
Eh bana, unavyoitazama Simba leo, nani unaona atakwenda kung'ara zaidi?
Naam. Kwa upande wa klabu ya Simba leo, mchezaji ambaye atakaye kwenda kung'aa sio mwingine, ni yule yule Ngoma.
Ngoma.
Ngoma ndo anaenda kugaragaza pale eneo lote.
Onana unamzungumziaje?
Hiyo ni mali.
Eh?
Hiyo ni mali.
Ni kweli mmemtoa kwa Eto'o?
Hiyo ni mali.
Ni kweli mmemtoa kwa Eto'o Onana?
Hiyo ni mali.
Kweli?
Hiyo ni mali.
Dirisha dogo la usajili ungetamani wapi ongezee nguvu?
Dirisha dogo la usajili sehemu ya midfield, hasa sehemu ya ukabaji. Sehemu ya ukabaji bado kuna tatizo. Lingine sio Mali Kapombe, sio Mizowei, Baba Esther aongezewe mtu wa kazi, mtu wa nguvu.
Eh. Atoshi.
Anatosha, lakini tunataka backup ya Shomari Kapombe.
Si yupo Duchu.
Duchu bado anakuwa.